Niseme tu kwamba kuna mswada ambao unatarajiwa kupelekwa bungeni na kusomwa kwa ajili ya kuwa sheria ili iweze kusimamia taaluma ya walimu ambao unaitwa mswada wa kuanzisha bodi ya usajili wa taaluma ya walimu wa mwaka 2018 ambao ni namba 3 wa mwaka 2018, na upo kwenye tangazo la gazeti la serikali ambao ni la tarehe 8 Juni mwaka 2018. Katika mswada huu ambao katika hatua za awali ambao unapendekeza wadau kupeleka na kutoa maoni, ambao sisi tutatoa rai kwa chama cha walimu na wadau wengine wanaohusiana na elimu kuweza kutoa kuboresha kuwa na mswada ambao utakuwa ni bora zaidi na kuweza kufafanua mambo mbalimbali. Sasa mswada huo ni mswada ambao unakuja kusimamia taaluma ya walimu. Kwanza kabisa kutoa namna kuanzisha bodi ya usajili wa walimu na namna ambavyo watachaguliwa bodi. Lakini asilimia kubwa huo mswada umeeleza kwamba watu wote wa kwenye bodi wanachaguliwa na waziri wa elimu. Kwa hiyo serikali itakuwa na moja kwa moja inasimamia hiyo bodi ya usajili wa walimu. Lakini pia hiyo bodi itakuwa ina mamlaka ya kusajili walimu wote kuwa katika register ya hiyo bodi. Walimu wote wa sekondari na wa shule ya msingi na wale kwenye vyuo vya mbalimbali vya ualimu watakuwa wanasajiliwa. Kwa hiyo kuna watu mbalimbali ambao watakuwa katika hiyo bodi ambao wataajiriwa kwa ajili ya kusajili na kutoa vibali kwa walimu. Kwa hiyo pamoja na kwamba kusajili walimu, lakini watakuwa wanatoa leseni za kufanya kazi ya ualimu. Kwa hiyo itakuwa ni makosa kwa mtu kufanya kazi ya ualimu au kufanya mafunzo kama mwalimu endapo huyo mtu hana leseni. Na hizo leseni zitakuwa zinatolewa kila mwaka na kila mwalimu atakuwa analipia kila mwaka hizo leseni ili aweze kuendelea kufanya kazi ya ualimu. Lakini pamoja na hayo imeonyesha pia makosa ambayo yanaweza kusababisha mtu akanyang'anya leseni yake. Kwa mfano mtu akifanya misconduct, ameeleza tu kwamba akifanya jambo kinyume na maadili bila kueleza kinyume na maadili ni jambo gani, wao wanaweza wakamnyang'anya leseni yake. Pamoja na hayo na kuainisha makosa mbalimbali. Kwa hiyo ni mswada ambao umekuja kusimamia taaluma ya walimu, lakini lazima walimu na wadau wengine washiriki kwa ukaribu zaidi ili kuhakikisha kwamba kama sheria inapita basi iwe bora zaidi, isiwe kuja kuwa sheria ambayo itakuwa inakiuka haki za binadamu au kukiuka haki za watu mbalimbali, ikiwemo haki ya kufanya kazi, ikiwemo haki ya kujieleza na namna gani mtu atakuwa anafutiwa hizo leseni zao au zitakuwa zinatolewa. Lakini pia kuzingatia maslahi ya walimu na kushiriki katika mambo mbalimbali. Kwa mfano mswada ambao utakuwa unasema bwana, walimu wakishiriki katika mgomo halali, hiyo haiwezi kuwa ni kinyume na maadili, ikawa ni jambo ambalo ni la kawaida, ili walimu waweze kusimamia haki zao. Lakini pia kuangalia namna gani chama cha walimu kinahusishwa katika uundaji wa hii bodi, ili na wenyewe wawe na uwakilishi katika kusimamia nidhamu za walimu, ili mwisho wa siku wasije kawa wanaonewa watu. Katika mambo ambayo yanaweza kusababisha mwalimu afutiwe leseni yake au atoe kwenye registry, kwa mujibu wa hii sheria ya bodi ya walimu inaainisha mambo mbalimbali, pamoja na kufanya jambo ambalo ni kinyume na taaluma, japokuwa halijaelezwa ni mambo gani hayo ambayo yanaonyeshwa. Lakini pia mwalimu ambaye atakuwa ametenda kosa la jinai na baadaye kuhukumiwa kifungo cha zaidi ya miezi 6, anaweza akanyang'anywa leseni yake bila kusema ni makosa ya namna gani. Lakini tunaamini kwamba mtu katika mambo yake ya kawaida yale anaweza akakutana na kosa ambalo labda amepigana na mke wake, wamedhulumiana huko na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vizuri tukaboresha huu mswada kiasi kwamba makosa yakawa ya kumfukuza mtu yawe yale makosa ya kitaaluma ambayo ndo yanasimamia taaluma zao, kuliko kuwa na makosa ambayo ni ya jumla ambayo mwisho wa siku yanaweza kawa ni migogoro ya watu binafsi, lakini mwisho wa siku akamsababisha mtu akashindwa kupata ulaji wake, lakini pia akamsababisha kutotimiza malengo yake kama mwalimu. Au tuseme kwa mfano mtu mwingine anaweza kawa ni mwalimu akashiriki kwenye siasa, lakini ikaonekana kwa kushiriki siasa ikawa ni misconduct, wao wakaliamua hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku akafutiwa usajili wake. Kwa hiyo ni vizuri kukawa kuna vitu ambavyo vikawekwa sawa au ni makosa yakawekwa sawa kiasi kwamba kusiwe kuna ulazima wa mtu kuonewa au kufanya jambo lolote. Kwa hiyo lakini pia kusimamia, kwa sababu mwisho wa siku hii bodi imepewa mamlaka ya kutoa kiasi gani walimu watakuwa wanalipia kwa mwaka. Sasa huwezi jua ni chanzo cha mapato, ni kweli serikali itapata, na walimu ni miongoni mwa kada ambayo ina watu wengi zaidi. Je, kama walimu watakuwa wanalipia hizo leseni, watafaidika vipi na hiyo bodi yao?
Itawasaidia vipi katika kusimamia maslahi yao? Kwa mfano, mwalimu atakuwa anakata NSSF, sio anakata mchango wa chama cha walimu, sio anakata nini. Sasa atakuwa anakatwa na inabidi pia alipie ile leseni ili aweze kuwa mwalimu. Sasa pamoja na kutoa hizo fedha zake, je, watasimamia vipi maslahi ya mwalimu kama hiyo bodi itakuwepo? Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima vifanyie kazi.